Global Exclusive.
Exclusive interview na afisa habari wa Simba. Hii ni kuelekea katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba itakutana na Red Arrows katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofe. Hii ni Global TV. Bab Chiko. Mzima?
Salama kabisa.
Okay. Toka Simba haijacheza hapa katikati. Tumeona jana ilikuwa mazoezini. Una lipi la kuzungumzia hapa katikati? Kuna mechi ya kirafiki aidha ama kitu chochote?
Tulikuwa na mchezo wa kirafiki siku ya Jumapili ambapo wachezaji waliokuwa hawakutumika katika mechi ya Mwanza siku ya Ijumaa walipata nafasi ya kucheza, na wale ambao walikuwa hawajajiunga na timu kama Peter Banda na Rally Bwalya wao walipata nafasi ya kucheza mchezo huo. Baada ya hapo jana kikosi kimeendelea na mazoezi kama kawaida. Baada ya mazoezi jioni kikosi kimeingia rasmi kambini kujiandaa na mchezo wa Jumapili. Kwa hiyo sasa tayari, yani matayarisho yote, akili, fikra ni kuhusu mchezo wetu wa Jumapili.
Kuna tetesi ambazo zilikuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii na nikasema ni bora nikufuate ulithibitishe hili. Watu walikuwa wakizungumza kwamba Peter Banda ameumia katika timu ya taifa. Hii ipoje?
Ni kweli aliumia katika ule mchezo, lakini sio kwamba aliumia kwamba injury kubwa. Unajua mchezo unapochezwa dakika 90 kuna riski inatokea. Yeye aliumia akatolewa, ambapo mimi nilizungumza naye akaniambia kwamba mwalimu alihofia asije akamkosa katika mechi ijayo. Aliumia ile mechi kweli, ilikuwa kama dakika 60 akatolewa, lakini mechi ya mwisho alicheza vizuri kabisa. Kwa hiyo ni hofu tu iliwajia kwamba wasije wakamkosa mechi zijazo, ndo akaamua kumpumzisha, ila yuko fit kabisa.
Baada ya maandalizi hayo ambayo mmeyafanya hapa katikati, kuna wachezaji ambao labda watakosekana katika mchezo dhidi ya Red Arrows?
Wachezaji wote wako fit, naweza nikasema hivyo. Mchezaji pekee ambaye anaweza na pengine labda inaripotiwa ripoti ya madaktari ni Chris Mugalu ambaye alikuwa ni majeruhi wa muda mrefu, lakini wachezaji wengine wote wako fit.
Kuna wachezaji ambao mashabiki wanawapenda. Inapotokea labda wamefanya vibaya, huwa wachezaji wenyewe wanajisikia vibaya na wanaweza kupost kupitia ukurasa zao za Instagram. Moja wapo ni Benard Morrison. Urafiki wa Benard Morrison na mashabiki wa Simba ama urafiki wa Benard Morrison na wachezaji wenzie upoje?
Morrison naweza nikasema ndo the funniest player we have in the team. Ndo mchezaji ambaye naweza nikasema kila mchezaji anaweza akawa ni rafiki yake. Ni mchezaji ambaye anapata maumivu ambayo mashabiki pia wanayapata. Na ndio maana uliona posti zake tunapofanya vibaya anaandika, anawaomba mashabiki. Ni mchezaji ambaye anaelewa nini ambacho timu inapitia, mashabiki wanapitia. Sio kwamba labda ni yeye tu, naweza nikasema timu nzima. Ila kupata mchezaji ambaye anakuwa na moyo wa kutoka mpaka kwenda kuandika kwenye mitandao ya kijamii ni wachache sana. Ndio maana unaona yeye katika kipindi kile ambacho tulikuwa tuna draw draw akawa anatoka anaandika, watu wakawa wanajiuliza, kwa hiyo Morrison kumbe naye anaona kile kitu. Kwa hiyo ni moja ya mchezaji ambaye nafsi yake yeye mwenyewe ndio inakuwa inamtuma kufanya vile, na anaamini kwamba njia pekee ya kuzungumza na mashabiki ni kuwaelewesha tu kwamba wasiwaache wanapopitia kipindi kigumu, wawe nao, wakiwa katika kipindi kizuri wawe nao.
Simba ilikuwa katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika ikatoka, na CEO wenu mtendaji mkuu Barbara Gonzalenz alisema kwamba Mungu amewapa nafasi ya shirikisho. Ni kivipi ama ni kwa vipi mtatumia nafasi hii ya shirikisho ili kuendelea kuifanya Simba iwe bora zaidi Afrika?
Of course tumejipanga kuhakikisha kwamba mchezo huu tunashinda na lengo letu ni kuingia group stage. Na ndio maana unaona kidogo tumeichukulia mechi kwa uzito mkubwa. Hata mwalimu anajua nini ambacho Simba inataka, nini wana Simba anakitaka. Kwa hiyo naye anapambana kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kufuzu hatua hii. Na ndio maana umeona kikosi kimekuwa kiko mazoezini, amejaribu kuwapitia Red Arrows, kuwajua wapinzani anaocheza nao, anajaribu kuzungumza na wachezaji wake, kuwaweka sawa, anajaribu kuwatengeneza katika mazingira ambayo wenyewe wajue kwamba hii mechi ni ya muhimu kwetu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na yale ambayo wachezaji wanayapata kutoka kwa mwalimu, basi tutafanikiwa kuingia group stage.
Ujio wa kocha mkuu wa Simba Pablo Franco, kuna kitu ambacho kimeongezeka pale ambapo huwa unaenda kwenye timu wewe kama afisa habari unaona kabisa kuna kitu ambacho kimeongezeka katika timu?
Of course ujio wa kocha mpya umeleta mabadiliko mengi, naweza nikasema hivyo, ambapo kidogo kumeleta ari tofauti ndani ya timu, kumeleta nguvu, wachezaji wanajituma, kila mchezaji anajaribu kushawishi mwalimu amuone. Unajua kuna ile labda mwalimu labda angekuja na wachezaji wake, hapana, lakini kaja akaikuta timu, anaamini katika ile ile timu ataijenga. Kwa kila mchezaji anataka kuwa sehemu ya kikosi cha mwalimu.
Kwa taarifa tu, labda wana Simba huwa wanatamani kufahamu kwa nini Madrid?
Simba kwa nini mmemleta kocha Daniel Costa ambaye ni kocha wa viungo Madrid, kocha mkuu Madrid?
No, unajua ile ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa open kwa kila mtu, lakini bahati ikamwangukia yeye kutokana na CV yake, naweza nikasema, umeona. Ukiangalia makocha walikuwa wengi, zaidi ya makocha 100 waliomba kazi, lakini unajua wanasema bahati inapomwangukia mtu ndio ya kwake. Pengine labda falsafa yake, kile kitu ambacho Simba inakihitaji imekiona kwake, ndio maana bahati imemwangukia yeye.
Okay. Simba kwa msimu huu Manula aliruhusu goli moja katika lango lake, lakini tumeona pressure ilikuwa kubwa kwa mashabiki kabla ya mchezo wa Ruvu Shooting. Kitu gani ambacho unakiona kwamba kinawapelekea mashabiki kupata pressure hiyo? Pengine ni kitu ambacho hawajakizoea.
Of course miaka 4 Simba imekuwa on fire. Mashabiki hawajazoea kuona hali timu yetu matokeo inasuasua, na ndio maana umeona katika kipindi hichi kifupi, kwa upande wa mashabiki wetu walikuwa na wakati mgumu sana, lakini baada ya mechi na Ruvu Shooting naamini itarudisha ari tofauti kwa mashabiki wenyewe. Wameona ule mpira uliopigwa kipindi cha kwanza, magoli yamepatikana zaidi ya 3. Ndio mechi ya kwanza ambayo tunapata ushindi mkubwa chini ya kocha Pablo. Labda naamini sasa hivi wanaweza wakawa wametulia, na unajua tumekuwa tuna pressure wanaipata, ambapo mashabiki wetu sisi wanakuwa wepesi sana kupanic, kitu ambacho kila siku mimi wanapojaribu kunitafuta nawaambia habari sahihi, kitu sahihi mtakipata Simba, acha nini na hizi mambo. Ni kipindi tu kilikuwa cha mpito ambacho timu ilikuwa inapitia, lakini sasa hivi wenyewe wanaona timu ina kocha mpya, timu imebadilika, ari imeongezeka ndani ya timu. Kwa hiyo waendelee kuisupport timu yao, hicho ndio nachoweza kuambia kwa sasa.
Mpaka sasa kocha Pablo Franco ana first 11 yake ambayo ameshaipanga na kuwaambia wana Simba.
Bado ni mapema sana kusema swala hilo, ila kwa sasa yeye anachopambana ni kuhakikisha kwamba kila mchezaji anaingia katika system, isiwe timu ya kumtegemea fulani au hivi. Yeye anachopambana sasa hivi kutengeneza system ya timu. Hicho ndio kitu ambacho anachohangaika nacho.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba Al Sharti. Amezungumzia mengi, lakini amezungumzia kitu kikubwa ambacho kinakwenda kutokea katika siku ya Jumapili hii, mchezo wao dhidi ya Red Arrows utakaocheza katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Wao kama Simba wanakuambia ni ushindi tu, na dakika zote 90 hizo utazipata kupitia Global TV. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esam Sofa. Hii ni Global TV, kwa heri.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.